E bana, we remember ile clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook huko, lakini pia na Twitter, ambako tuliona utofauti mwingi uliojitokeza kwenye show ya Diamond Platnumz na mafans kuanza kuimba Konde Boy, unaona eh? Watu wakajiuliza why, kwa nini imekuwa hivyo? Watu wengi wakatafsiri tofauti tofauti, maybe kuna namna ambavyo imefanyika wasanii kutumiana watu kwenye show, lakini hatuna uhakika wa mambo kama hayo. Yamkini kawa yaliyokuwa yanafanyika kwa wale mafans ilikuwa ni real love ambao wanayo kwa Konde Boy, ama ikute ukweli pia umewekwa wazi, unaona eh? Kwamba wanachokitaka wasanii ni tofauti na mashabiki wanachokitaka, unajua ile. Sasa watu mbalimbali wameweza kuja wakacomment kupitia ile clip ya video, ambako sio tu wale wakereketo upande wa pili ambao wameweza kujudge, lakini Rayvanny mwenyewe amekuja amezungumza jambo, watu wengine wengi wamezungumza, Watanzania wazalendo wamezungumza kwamba this is not right, sio sawa, kwa sababu tunatakiwa tufarijiane, tupeane matumaini, tusapotiane na vitu kama vile. Harmonize na Diamond Platnumz kuwa kule USA kufanya show, wanatuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Then we have all right kuwa support kwa sababu ni wasanii wa kibongobongo, wakifanikiwa wao wakipeperusha bendera na muziki wa Kiswahili duniani, inakuwa ni Watanzania ndo wamepeperusha, lakini sio kwamba amepeperusha Harmonize wala Diamond Platnumz. Rayvanny alikuja akazungumza akasema, mziki wetu unapoenda sio pabaya na utafika mbali tukiacha chuki na kuumia unapoona mwenzako anafanya vizuri. Wenzetu mmoja wao akifanya vizuri wote wanamsapoti, basi na sisi tufanye kama wenzetu ili tufike mbali. Hapa alikuwa anatolea mfano wa Nigeria. Ni kweli kule Nigeria tuliona support ambayo alipata Wizkid na Burna Boy. By the way ni tofauti sana. Unajua kibongobongo bwana, kuna namna tu ambavyo tulishajengeana kwamba ukiona huyo anatembea tumia upepo wake kumkanyagia juu, na ni ile love kwa sababu imekosekana ile kukunjiana, lakini tungekuwa tunasapotiana kuanzia mwanzo. Tuache masuala ya utimu, tuone kwamba kila mtu anatakiwa success, tuache ubinafsi, tusipende tu kufanya vitu vyetu wenyewe, tupende kufanya na kwa ajili ya wengine, tufanye kitu kwa ajili ya nchi yetu na tusifanye kitu kwa ajili yako binafsi ya kufanikiwa wewe mwenyewe. Unajua that is the problem. Lakini pia mziki mzuri pia huwa unaongea. For example, tuchukue mfano Wizkid. Wizkid hatujai kuona akitutambia vitu vya bei ghali, akitutambia macheni, nguo, sijui nini. No. Yuko simple simple lakini really, na anafanya vitu vingi, tunaona anatembea na meneja wake ni mwanamke wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano, mwanamke ambaye ameweza kumzalia mtoto mmoja. Sasa unaona kabisa utofauti, wala hana hata a lot of group kwamba ni management, no, ni mtu mmoja tu na anafanya vizuri. Kija tena kwa Burna Boy, mama yake mzazi ndiye mtu ambaye anamsimamia. So unaona difference zinazojitokeza na watu wanafanya vizuri. Hapo tunaweza tukasema pia is the same kwa Nandy, kwa sababu bidada kama Nandy hana management yoyote, ana mtu wake mmoja tu meneja ambaye anamsimamia na mambo yanasogea. Ukija pia kwa wasanii wengine ambao wanajitahidi na kufanya vizuri, ndivyo hivyo. Kwa nini hizi moja kati ya wasanii ambao wana lebo hizi lebo, why tukija kwenye masuala ya lebo kuna utimu? Kwa nini utimu upo? Kwa sababu gani? Hilo ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize, and we have to stop this, kwa sababu vitu vyote vinafanyika kwa ajili ya muziki wa Tanzania na wala sio mtu binafsi. Okay, sasa baada ya Rayvanny kuzungumza hivyo akasema na support kila anayefanya vizuri, sababu mmoja akifanikiwa imefanikiwa industry yetu. Let's go global. Akavimoji vya dunia, vimoji vya moto, vimoji vya star, akasema new chui. By the way, ameongea ni mkereketwa, amezungumza yale ambayo yanamkera kwa hayo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ile clip ya video na mambo mengine mengi ya mafans kuita Konde Boy katikati ya show ya Diamond Platnumz, na wakaweza kung'ang'ania kabisa Konde Boy, Konde Boy, unajua ile watu wakawa wanajiuliza. Sasa sio tu Rayvanny ambaye alifunguka, lakini Ray C alifunguka pia akachafuka, akasema hivi ni kweli ndio hali imefikia hivi ya kutumiana watu kwenye mashow na kuzomeana jamani. Pichani aliweza kuposti clip ya video Ray C kwenye Instagram page yake ya wasanii Burna Boy na Wizkid wakiimba jukwaa moja. Msanii Ray C akaguswa, weza kuandika hayo hapa ambayo mimi nataka nikunukulie. Akasema ya kwamba Ebana, umoja ni nguvu, akavimoji kile cha kupeana nguvu, utengano ni udhaifu. Natamani ije siku moja nione haya kwa wasanii wetu wapendwa wa Tanzania. Itapendeza sana, itavutia mno, inawezekana kabisa. Sijui tatizo ni nini hasa. Akavimoji vya kutoka mapovu, akasema hivi kweli ndio hali imefikia hivi ya kutumiana watu kwenye mashow na kuzomeana jamani, nani kajaza nani hajajaza kweli, kutoka nchi moja Tanzania. This is too much I say, haipendezi hata kidogo. Akavimoji vya kushukuru, akasema mashindano kwenye biashara yoyote yapo, ila sio kwa staili hii, sio sawa kabisa. Why? To be honest, I'm sad. Akamaliza hivyo. Ni kweli, hata mie pia na kwa sad, kwa honest tu mimi pia niko sad, kwa sababu tunataka tuone muziki wetu ukifanya vizuri, tunataka tuone Tanzania ikipeperushiwa bendera kwa upande wa industry ya sanaa ya muziki, tuone watu wakijitahidi na wakifanya vizuri. Lakini kwa namna ambavyo sisi tunaelekea umo kuhusisha tena masuala ya utimu, lakini pia kutokusapotiana, kuanza kuuliza nani kajaza nani hajajaza. Yaani sisi Watanzania wenyewe tunakuwa tunachochea ule upinzani, tunachochea vitu ambavyo havihitajiki badala ya kuwasupport wasanii kwa yale mengi ambayo wanayafanya. Ndio nikasema ni share na wewe story kwa sababu is the popping story now kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi watu wameibukia kabisa ile issue kwamba ile clip ya video ya show ya katikati ya Diamond tukasikia Konde Boy kwa katikati imekuwa ni msala, watu wameizungumzia sana, na mimi nikasema niweze kushare na wewe nikujuze mengi ambayo hujui na wasanii ambao wamereact, lakini reaction pia za uhalisia wa vitu niweze pia kukujuza ili uelewe nini ambacho kinaendelea na nini ambacho tunataka tukifanye. Sote ni Watanzania na bendera ya Tanzania ikipeperushwa vizuri kwenye upande wa sanaa tukajibebea hizo tuzo, basi inakuwa ni kwa Watanzania. Lakini tunatakiwa tujue pia chimbuko hii issue ilianzia wapi? Ilianzia WCB, Wasafi Classic Baby, ambako ndio haya yote yalianzia ikaibukia. So Harmonize alivyoquit, alivyotoka pale, akawa tayari ameadapt, amejifunza yale ambayo alikuwa ameyafundishwa kule alikotoka. Kwa hiyo ni ngumu pia kuondoa hiki ambacho tayari ameshajengewa, kwa sababu anaamini kumkandamizia mwenzake ndio yeye anatoboa, anatengenezea hapo kiki, alafu anafika sehemu fulani. So we have to stop, tutumie mitandao ya kijamii vizuri, lakini pia tutumie nafasi zetu vizuri ili tuhakikishe kwamba tunapeperusha bendera ya Tanzania vizuri na tunafikisha muziki wa Kiswahili duniani. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel to YouTube, turn on notification. Bye bye.